Hello guys, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate your support so much. Thank you and stay blessed. Okay, let's get into the video. The story is about Mourine Ngigi na Gee Ng'ang'a. So ile time nani Gee Ng'ang'a alikuja kwa public, akakuja aka-announce story na breakup, mambo ilikuwa mingi sana kwa mtandao. Watu waliongea mingi, ungepatana na macomments na nini na nini, kila mtu alikuwa anaongea yake. So as you know, Mourine Ngigi alikuwa family friend wa kina Vinny Flava na huyu Gee Ng'ang'a. They were so close, even mlikuwa mnawaona kwa events walikuwa pamoja, wange make contents pamoja, so they were so close and huenda they were sometimes sharing their personal lives experience. Yeah, ni watu walikuwa very close. So ilishtua watu wakati tuliweza kuona comment ya Mourine Ngigi kwa hiyo post ya Gee Ng'ang'a na Vinny Flava wakati ilipostiwa eti wame break up. Mourine tunaona hapo akicomment uliza Gee Ng'ang'a, unaacha nani Vinny, unaenda sitaki kuitamka hiyo word, mnaiona hapo, unaenda hiyo kazi. Nilishtuka sana, people were worried about hiyo issue sababu surely I'm your friend, mbona ukue, mtu akuwe your best friend akuwe na guts za kukuuliza swali kama hiyo, na tena ni kwa public. Hao watu ni watu wamekuwa pamoja wakiongea, mbona angeenda behind the curtains afanye nini? Amwongeleshe huko nyuma ya curtains tu vizuri, waelewane, amuulize shida iko wapi. Kweli ilikuwa right Mourine Ngigi kukuja kwa public na kucomment comment kama hiyo? Ye alikuwa anamaanisha aje akitamka hiyo word hapo mwisho? Kwa nini alikuwa anaitamka na hiyo word? As you know, ni word iko very heavy na ni word mtu hata anaweza kuwa sued because of using that word. Sioni venye marafiki wanakuja kutoana nguo kwa public. Ukiwa na rafiki yule genuine, mtu ufichia mtu siri. Mi nachukia such kind of friends. Mtu unamuita your friend, unashare secret yako to that person, then mwisho wa siku unashtukia hata wakati umeshikwa na shida hajakuja akuconsult, akuulize what happened nini nini, akuongeleshe, hakuna. But unashtukia ako kwa mitandao tu venye anajitawala. Wacheni niwaambie kitu ya kwanza, hakuna marriages ziko perfect. Leo ni kwangu, kesho ni kwako. Na a true friend ama true friendship ni ile mtu anajileta kwako, anakwambia, "Here you did wrong, can you reconcile with this person, mrudi tu muishi vizuri." Lakini instead inakuwa vice versa. Yani anakimbia kwa mtandao, yeye alifikiria nini akienda kuandika hizo vitu? Na wenye mnasema huyo si Mourine, ni Mourine. Huyo ni Mourine. Hata mkiangalia hiyo account ni ya Mourine, hamtasema eti ni fake account, no. Alikuwa na reason yake ya kwenda kuandika hivyo, sababu yani mambo ni mingi tu behind the curtains, ni venye tu hamjui. Na by the way, wacha niwaambie ukweli, usiwahi trust mtu ukimuita your friend eti unamwagia kila kitu, unamwambia stori zako, uchi zako zote unatoa kwake. Watu marafiki wengine ugeuka ukuwa simba. Yani imagine ile time tu mmekosana kidogo hivi, huyo mtu ako na guts za kukuexpose kwa ma enemies na ako tu happy. Ye bora anaishi maisha yake mazuri, ye ana shughuli, we upambane na hali zako, kama umeamua kwenda enda. But hata kama msiseme eti na nini na I'm against nani Mourine, but mi sikuona kama hiyo ndio ilikuwa the right channel angefanya ya kukomentia G. Juu alikuwa rafiki yake, angemuita tu waongee. Ama kama hakuwa anataka kuongea na yeye, angetafuta mtu mwingine. Si kina nani Kioko pia wanakuanga pamoja sometimes. Hiyo sako yao ni kubwa. Wangemuita tu washare, wakuje waongeleshe. But sasa ukianza kuleta fight ya your friend to public, what do you mean? Ama unataka watu wakuchukulia aje? Lazima mawe tutakupiga. Juu ni wewe umeleta story. Eh?
Hata mi nasema hata heri hao wengine, marafiki hao wengine, heri wao walinyamaza. Sasa Mourine, we ni nani unaleta kimbelembele yako kwa mitandao kuanza kukomendia your friend such a negative statement? Mi hata kitu iliniudhi kwa hiyo comment ni hiyo word ya mwisho. Ilikuwa lazima atamke hiyo word? Eh? Kwani angeongea kitu ingine ya maana? Nyi mwache kusema hiyo ni pseudo. Hiyo sio pseudo. Hiyo sio pseudo. Na huyo Mourine anafaa kukaa paseme aliandika hiyo nini, hiyo statement aliandika hivyo akimaanisha nini? Sababu maybe yeye ako na story ingine yenye hatujui. Mtu ukifika kuitwa jina kama hiyo kubwa hivyo, si kuna reason behind it? So come clear, Mourine, ukuje useme ilifika hapo aje. How can you trash your friend publicly? Hata hauna shame, yani tu unamuita jina hata haiwezi enda. Hata mkuwe mlikuwa mmezoeana aje. Kuna jokes zingine zinaenda too much. Hizo ni jokes zimeenda too much na hatuwezi sema hizo ni jokes. Mi kwanza mi siwezi sema ni jokes. Wacha wengine waseme ni jokes, but kuna reason behind that. You have a reason as to why you wrote that. Na usiwahi furahia wakati mwenzako ako kwa shida, sababu hii maisha tutaishi sana na hujui yako ya kesho. Ya, haujui yako ya kesho inaweza kugeukia hiyo hiyo furaha uko nayo ukiona watu wame break up inaruka kwako, na mi hata siwezi kuombea mabaya, lakini chochote unatakia mwenzako, be ready for it you too. Yeah, that's it. And ndio bitter truth yenye watu wengi hawataki kusema juu wana avoid kunini, kurushiwa maneno. Mtarusha maneno na tutaya receive na tutawarudishia pia, sababu hakuna venye uta act weird then you expect watu tu wanyamaze waichukulie normal. No. Kama umejitolea kuwa rafiki ya mtu, be genuine, be a genuine friend, be that friend mwenye mtu anaweza lean on your shoulder. Lakini si eti wakati mtu ameingia kwa shida hata unasahau kama alikuwa your friend. No. By the way, nowadays I don't know what's the meaning of friends. Ni kama siku hizi hiyo the word friend imekuwa useless according to my understanding, kwa sababu haisaidii. Yani unapata your closest friend is your betrayer. Na hajali kabisa. Unapata a friend ame get into depression na you are there, even you can't talk to that friend, even you can't share. Hauwezi hata julia your friend hali, umuulize unaendelea aje, what's wrong. Wacha niwaambie, watu huishi na depression, then ile time amepata tu yule mtu wako wanaweza kaa close, yani they can share their stories, unapata hata ile pain umeikuwa ukiishi nayo inakuwa relieved. Why? Because umepata yule your closest person mwenye umetrust, na at least umetoa hiyo secret, at least heart ina relax. Lakini saa zingine unapata mtu anadhani amepata the right person, unamtolea siri zako, then mwisho wa siku unashtukia ziko mahali. That's so wrong. Let's know how to keep our friends' secrets. Juu the moment umeanza kutoa siri za huyo mtu, hata emotionally una mbreak kabisa. Hata utaweza fanya huyo mtu afanye kitendo hata hakuwa afanye, but juu umemforce ama umemfinya into a corner, unashtukia huyu mtu amefanya kitendo hata hukuwa una expect, na unaacha ukijilaumu forever, unaishi kuwa guilt forever. So let's mind what we share on social media. Let's show our friends a genuine love. Si love ya hapa tu, smile ya hapa tu kwa uso na ndani, yani unasikia hata kuvunja vunja huyo mtu, hutaki kuona maendeleo yake, hutaki kuona akismile, hutaki kumwona na boyfriend. Yani people are happy ile time yako yenye uko low kabisa, na huyo mtu ajali, na huyo mtu ulikuwa unamuita rafiki, ama hiyo at your lowest moment ndio anapata time ya kukusengenya kwa hao watu wengine. Unakuja kuambiwa story mpaka unasikia hata kufaint. Ukiamka tena unasikia tu kufaint tena, sababu hauku expect that to happen, but ina happen in real life. Hata nyinyi mtaweza attest mseme ni ukweli ina happen. Unapata your friends wanakubetray Unashtuka mtu amekuongelelea kitu hata uamini. Unajiuliza, is this the friend I knew before? Ama huyu ametoka wapi? Ametoka kuzimu ama nini? By the way guys, mko na hizo experience. Hebu mshare hapo, mseme ukweli mtupu, mseme kama naongea ukweli ama kuna pahali na paka paka rangi. Marafiki, mwache kugeukia marafiki wenzenu. Let's learn how to keep friends secret. That's the best for peace of our minds. Msiwe watu wa kinyongo. Ukiona mtu ndio anapanda panda, unaanza kumsikililia vibaya, utaki hata stori zake, but uonyeshi huyo mtu. Tuache kufake friendship. Kama unasikia huyo mtu amwendani, drop that person at peace, aende. Kama kuna siri yake ulikuwa unajua, keep it for yourself. No need of exposing that person. Hata kama mmeachana in a wrong way, no need of sharing it ati kumwaibisha ama nini nini. That thing is so wrong. Kuna story nilikuwa napitia jana ya msichana mwingine pia alishare siri yake na a friend, then ikafika mahali wakakosana. Then the lady akakuja kwa mitandao akapatana na demu fulani hapo, akaanza kumwambia I need you, unianikie huyu mtu alikuwa rafiki yangu, alinikosea, nataka tumwanike. Na kitu anataka kumwanikia ni kitu sensitive. Na huyo msichana hiyo kitu ilimwapenia akiwa 13 years. Anko wake ndiye alimfanya hicho kitendo. I think mnaelewa tu, sitaki kutamka maneno mzito mzito. So when the uncle did that thing, huyo msichana akiwa 13 hakuongea mahali popote, hakuambia mamake, hakuambia any of the family member, but alikuja kuishia na rafiki. Then the friend, wakati wamekosana, ni kama yeye hakutaka waachane, but sasa saa zingine watu mnakuwa na disagreement, so you have to quit. Na nikiquit haimaanishi unianike kitu chochote tulishare, no. Enda zako, mi niende zangu. Let's respect ourselves na to keep secrets. But sasa uzuri mwenye alikuja kushare hiyo story tu, alipata huyo demo alikuwa machua, akamwambia hii kazi siwezi fanya. Kitu ya kwanza unaumiza huyu msichana, mental yake unaidisturb, and this lady can do anything to herself, na utaishi kuregret, which is true. Hauwezi keti hivi ufikirie ati kuanika mtu juu amekukosea na unamwanika in a wrong way. Je, ukuje umwanike kesho usikie hayuko? Hiyo utawezana na hiyo guilt? Utawezana nayo kuishi nayo miaka yote yenye utaishi ulimwenguni? Sita keep on haunting you each and every time. Guys, to learn to respect our friends, to learn yani chenye huwezi taka mtu akufanyie, your worst enemies, usitake kufanyia mtu. Chenye huwezi taka ufanyiwe na mtu, pia wewe usifanyie mtu. So Mourine, learn how to deal with your friends. Learn to be silent. Mnaonanga Wambo Ashley akiwa na scandals, sababu anajua kulearn ku mind her business, hatakangi kunusanusa kila mahali. To learn to stay cool. Hata kwa hii drama yote, heri mtu hata asiongee. Haya, kama tu ni clouds zenu zimekuwa too much, can you avoid this? Juu hii itaweza cost mtu. Mnadhani hii kitu ni rahisi, but saa zingine inakuja na weight ingine hata huwezi jitoa. So kama ni maclouds zenu mnafanya, pia mmind the effect, negative effect italeta kwa nini zenu, brands zenu na nini na whichever. So take precautions. Mourine, utaweza inherit enemies from this quote tu peke yake. Watu wasemange tu huyu hata si rafiki mzuri, huyu ako hivi na hivi na hivi. Imagine hivyo, hiyo kitu kidogo inaweza kufanya hata mtu tu akutoke hiyo, upate hata watu hawakutaki juu wanajua una attack your friends. Mlikuja kwa mitandao mkatuonyesha your friends. Respect that title of friendship. Wacheni kutuonyesha the other backsides of you people. Afadhali hata mcheze chini hata kama hamuelewani, but si ukuje kudhihirisha kabisa you have something against this person and you are calling her Your friend all time, we see you on events, mkismile pamoja, mkifanya vitu pamoja, then all of a sudden you are enemies. From when? Hebu msikize advice za watu. Vile watu wana advice, watu sio wajinga. Pia people wana mind your friendship, sababu kuna wenye inawajenga. But sasa mkikuja tena mkianza kukosana na mtuletee hapa, mnaona mnavunja roho ngapi? Unapata tu mtu amekasirika anasema sasa kama friendship is like this, I don't need any. Eh? So let's learn how to keep secret for our friends. Juu ile wakati unaitoa utaumiza huyo mtu vibaya sana na effect itakuwa mbaya zaidi. So let's run our lives. Yeah, tukimbilie nini maisha yetu. Urafiki pimia kwa mbali. Kama unataka friendship pimia kwa mbali. Na saa zingine friendship ya social media it's very tricky, sababu huyo mtu ata keep your secret na ni yeye tu atakuangusha siku moja kwa mtandao. Atatafuta means juu chini venye atakuangusha kwa mtandao kabisa, usiwahi amka tena. Na hivyo ndio brand inaenda na kila kitu. Your downfall inaanzia hapo. So let's mind who we associate with na kila kitu. Yani to know who you deal with in your life. Mwenye unaita your friend, whoever you associate with, make sure you know that person very well. Never share everything to that person. Okay guys, so me, I think I'm done. Nipeni opinions zenu down below, yeah, to discuss. Na bye bye for now. Thank you so much.